Huku juu. Kwa hizi ni hatua za awali. Tunamwamini Mungu
Mguu unauma kama hivi, unaona unatoa usaha, unaona kama kuna alama ukatika. Uko naomba huo msaada, yaani uko kama unaona hivi una alama ukatika na usaha unatoka. Kwa naomba msaada kama hivyo, nisaidieni mpeke hospitalini ili tupate huduma. Mtu wote asikie sauti hii, hiyo naomba msaada, na serikali zio naomba msaada, Watanzania wote hiyo naomba msaada, hali kama hii ninayo
Hebu tuambie hali yako ya familia, una watoto wangapi
na watoto wawili. Hali ya familia yangu, mzee kapambana sana, katadi sana mpaka mashamba yake yote amua kauza, mwingine kakodisha, hana kitu, yupo tu mzee anaangalia mimi, ana sehemu yote kwenda. Mwanangu kakimbia, kanaona kaniacha kama hivi. Naomba serikali, naomba nisaidie, nipo tu.
Na mwanamke kati anaondoka alisemaje?
Mwanamke akasema siwezi kukaa na wewe, na hali yako bado miaka na miaka, mpaka sasa hivi yupo tu familia yake, na mimi sina uwezo wote.
Na kabla hiyo mguu ulikuwa mwenyewe ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani za?
Kazi za shamba, kuna lima, kuna nafanya kazi zozote za nguvu, napata riziki.
baada ya ajali?
Wala ajali kama hivi, nipo chini, sina kazi yoyote, nipo na maisha ni magumu. Uko siku ya kwanza huko umeona afande, ndio mkuta msimamisha, uko namueleza shida yangu, kanisaidia kama hivi umekuja nyie. Yeye namshukuru sana afande.
Awali ilionekana kwamba aweze kukata mguu, ikabidi majopu ya madaktari wakae pale karibuni zaidi ya 7 ili kujadili na kuangalia hali ya kijana mwenyewe mwenye umri wa miaka 34 na wakati akiwa na watoto wadogo wawili, unaona, na mke mmoja. Ikabidi wakasema basi wao watafanya jitihada ili kuhakikisha kwamba mguu wake unakaa katika hali ile inayotakiwa. Basi tunashukuru wakafanya jitihada hizo kubwa. Katika operation yake ilitumia kama masaa 6 mpaka 7, mpaka mimi mwenyewe ikabidi nikashangaa kwa nini muda mrefu sana inachukua katika huyu kijana wangu. Ikabidi wakaniambia, wewe mzazi tulia, sisi tupo kazini. Kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akatoka. Baada pale tukapelekwa wodini, akalazwa, tukakaa kule hospitalini Ifakara kwa muda wa miezi 6. Baada pale ikabidi wakasema basi mtabidi mrudi nyumbani, baada ya miezi 3 itabidi mrudi tena hapa ili tumcheki. Kweli tukarejea hapa nyumbani Ruhembe. Baada tukakaa hapa baada ya miezi 3 ikabidi tukaenda naye kule Ifakara, tukakwenda kule wakamtoa ile machuma ya nje yale walikuwa wamemwekea. Baada hapo akatuambia sasa mkakae tena miezi 3 ili mrudi hapa ili kuweza nini kuangalia kama uwezekano uko vizuri ili tumtoe chuma lililokuwa ndani. Kweli tulivyorudi hapa tukaa tena hali yetu ikawa ni ngumu kwa sababu matibabu yake kwa jumla yalitumika karibu milioni 3,600,000. Kwa hiyo tukaovyo bwana mkubwa ambaye kakangu mimi naona ikabidi akawekeza mashamba yale, unaona, ili ni katika kuweza kumtibia huyu kijana wetu. Lakini baada hapo tukashindwa tena sisi kurejea kule.
Kwa hiyo mimi hali yangu ya maisha ni ngumu, mguu una chuma inavuta ndani, usaa ndo hivi unaona unatoka. Afande Shao, naomba unisaidie kwa lolote, kwa sababu hata mke wangu tu ameshaondoka saizi, hayupo, amekimbia, amerudi kwao Kiberege. Ameniachia mtoto mmoja, ameondoka na mmoja. Huyo mmoja kakaangu amemchukua. Leo anaenda shule, kesho haendi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kama unaweza kunisaidia kama ulivyomsaidia ule mtoto, ufanye unavyoweza niweze kusaidika, nirudi hospitali nikatolewe hii chuma, lakini ikiwezekana pia nipate matibabu, kwa sababu mguu ninavyoona watanikata mguu wangu. Na kabla ya hapo mimi nilikuwa nafanya kazi vizuri, nilikuwa nahudumia familia yangu na hata mke wangu bado nampenda, nahitaji arudi, lakini siwezi kumshawishi kwa sababu sina kipato. Basi mimi nilivyo nikamsikiliza, nikamwambia basi tuombe Mungu. Huwezi jua Mungu atainua watu kwa ajili yako. Ndio nikachukua hatua za kuwataarifu viongozi wangu na baadaye ninyi waandishi mkaja kwa ajili ya kumsaidia apate msaada. Nilivyoangalia ule mguu wa huyu kijana Selemani, nilipatwa na uchungu mimi kama kijana mwenzake, mzazi, askari, Mtanzania mwenzake. Ule mguu una hali mbaya. Ukiuangalia huu mguu sasa hivi hapo, Kila muda unatoa usaha, na ukimuuliza ni njia gani ya matibabu anafanya, yeye anakuambia anasafisha na maji, anasafisha na maji, au siku nyingine aende maabara ndogo wampake pake dawa anarudi. Lakini mguu una hali mbaya, na kama kweli ile chuma ndio imefanya umevimba vile, basi hali yake ni mbaya. Matamanio yangu, natamani Selemani apate msaada wa matibabu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.